Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema. Na Baba utukufu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo Baba zimetulinda usiku mzima, na imekupendeza Ijumaa leo tena kutupa neema nafasi Bwana kukutumikia tena katika siku nzuri ya leo uliyoifanya. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Hata asubuhi ya leo rehema zako ni mpya kabisa Mungu, ambazo hatujawahi kuzi-experience kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu ya upendo wako imekupendeza tuwe hivi tulivyo. Hivyo Mungu wetu na Baba yetu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, na ninakukaribisha Mungu wangu, karibu ukaseme nasi tena neno lako la kinabii ambalo Mungu unatamani kusema nasi tena, kutujenga na kututia moyo na kuinua imani zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba tunaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, ninapenda kumshukuru Mungu aliye hai ambaye ametupa neema kuiona siku ya 12 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ya siku 40, ambayo kimsingi ni maombi ambayo tunaenda kufanya mambo makuu mawili. Tumekuwa katika siku hizi zote tukimshukuru Mungu kwa matendo yake makuu katika mwaka huu, lakini pia tumekuwa tukitumia muda huu kuomba rehema mbele za Mungu kwa uovu, makosa na dhambi ambazo tumezitenda mbele za Mungu. Kwa hiyo ningependa tuende tukatumia nafasi hii vizuri kumsihi Mungu katika sehemu ya maombi haya mawili. Lakini pia kila siku tumekuwa na maombi maalumu ambayo tumekuwa tukitembea nayo, na leo kwenye siku yetu ya 12 ninataka tukawe na siku nzuri ya shukrani mbele za Mungu kwa kutuweka kuwa hai mpaka leo. Nataka tukawe na shukrani mbele za Mungu. Hili ndio litakuwa ombi letu kuu, pamoja na maombi mengine ambayo Mungu atatujalia neema ya kwenda kuyaomba, lakini ombi letu kuu na la msingi na ndilo litakalobeba somo letu la leo. Nataka tuende tukamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupa neema ya pumzi yake ya uhai. Yohana 15 mstari ule wa 16, Biblia inasema hivi: si ninyi mlionichagua. Kimsingi Bwana wa Mungu, Mungu ana sababu ya wewe na mimi kuwa hai. Mungu kunibakisha kuwa hai leo na kukubakisha wewe kuwa hai leo ana sababu. Ndio maana ninataka tukatumia nafasi kumshukuru huyu Mungu kwa sababu ana sababu maalum ya kutufanya sisi kuwa hai. Yohana 15 mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Huyu ni Bwana Yesu anasema yeye ndiye aliyetuchagua sisi. Sisi hatujawahi kumchagua. Tuna jeuri gani ya kuweza kumchagua yeye? Yeye ndiye aliyetuchagua. Kwa nabii nyingi sana anazungumza kwamba hata kabla hatujazaliwa kwenye matumbo ya mama yetu, yeye alikwisha kutuchagua. Kwa nabii Yeremia anasema kabla hatujatungwa mimba kwenye matumbo ya mama zetu alitujua. Halafu akatutakasa, akatuweka maalum ili tuweze kumtumikia. Sasa na ujumbe huu Kristo anasema kwamba sio sisi tuliyemchagua yeye, bali yeye ndiye aliyetuchagua sisi, akatuweka twende tukazae matunda na matunda yetu yapate kukaa, ili kwamba lolote tumuombalo Baba kwa jina lake atupe. Sifahamu mpendwa mwana wa Mungu, ni kwa kiwango gani umemzalia Mungu matunda katika mwaka huu wa 2022. Tunapofika ukingoni mwa mwezi wa 11 na tunapoelekea kwenye kuanza mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka huu, Ukitathmini miezi hii 11, umemzalia Mungu matunda kwa kiwango gani? Anasema Kristo kwamba yeye ametuweka hapa duniani, amekubakisha leo mimi na wewe hapa duniani ili tumzalie matunda, na hayo matunda yetu yapate kudumu. Na matunda yetu hayo yakidumu, anasema lolote tutakalomwomba Baba atatupa. Sasa ninayo changamoto kwako leo kwenye maombi yetu tunapoenda kumshukuru Mungu. Ninayo changamoto mbele zako ambayo ninataka uichukulie kwa umakini. Ni kwa kiwango gani umemzalia Mungu matunda mwaka huu? Lakini la pili, umekuwa na malengo gani ya kumzalia Mungu matunda? Kuna watu hawajamzalia Mungu matunda na wala hawana malengo ya kumzalia Mungu matunda. Mtu aliye na malengo ya kumzalia matunda ana tabia kama hii. Anapofika mwishoni mwa mwaka kama hivi, anaanza kujitathmini ni kwa kiwango gani amemzalia Mungu matunda, mitikasi gani iliferi, kuna mazingira gani ambayo alijikuta ameferi. Kwa hiyo hii itusaidie pia kutupa changamoto, ni kwa kiwango gani tumemzalia Mungu matunda, lakini tumekuwa na malengo au mipango gani ya kumzalia Mungu matunda. Kama tulikuwa nayo, tunapo approach mwisho kabisa mwa mwaka huu, tutumie nafasi kujitathmini ni kwa kiwango gani tumeweza kumzalia Mungu matunda. Ninataka nikujuze mpendwa mwana wa Mungu Ijumaa leo kwamba wewe ni wa thamani na Mungu ana kusudi na wewe, ndiyo maana uko hai mpaka leo. Mungu amekuchagua kwa makusudi ili uweze kulitimiza kusudi ambalo anataka ulitimize. Swali langu la msingi bado linabaki pale pale. Je, unajua kusudi la Mungu juu ya maisha yako hata kuache kuwa hai mpaka leo? Unajua kusudi la Mungu? Huwa ninapenda sana kutoa ushuhuda huu. Nilikaa kanisani miaka 15 toka nibatizwe. Sikuwahi kujua jukumu langu la msingi kwenye kanisa ni nini, wala sikuwahi kufundishwa jukumu langu kanisani ni nini. Nadhani wewe una bahati sana mpendwa mwana wa Mungu, hata kuanza kusikia tu kwamba kumbe kuna kusudi la Mungu unapaswa kulisimamia. Kama umeokoka hivi karibuni, una bahati kusikia maneno haya, kwa sababu wengine tulikaa miaka 15 hatujawahi kujua. Kwa hiyo ninataka hii kusaidie. Hatuko hapa kwa bahati mbaya kwenye maombi haya. Bwana Yesu hajakuokoa bure, hajakuweka hai bure mpaka leo. Lipo kusudi maalum la kukufanya uwe hai. Una wajibu maalum wa kufanya. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Kimsingi mpendwa mwana Mungu, Mungu ametuokoa ili tumzalie Mungu matunda kwa kuambia wengine habari njema za msamaha wa dhambi aliyofanya pale msalabani na Bwana Yesu yeye mwenyewe. Hii ni kazi ya thamani. Hawakupewa malaika, bali tumepewa mimi na wewe. Ili tuweze kuifanya kazi hii, lazima tuwe na vitendea kazi. Vitendea kazi hivyo ni pamoja na neema ya karama za rohoni na nguvu za Mungu alizowekeza ndani yetu. Ni muhimu sana kwamba tuwe na muda wa kutosha kuomba kwa ajili ya uono maalumu wa ndani yetu, kujua kusudi maalumu ambalo Mungu ametuitia hapa duniani. Kwa sababu ili tuwe vyombo ambavyo Mungu anataka kuvitumia kwa kusudi maalumu hapa duniani, ambavyo Mungu atavitumia kwa ajili ya watu wengine kwenye kanisa, ni muhimu sana tukatafuta kujua sehemu yetu maalumu ambayo Mungu ametuweka kwenye mwili wa Kristo, yani kanisa. Hili ni muhimu sana. Je, Bwana amekuweka kwenye sehemu gani maalum kwenye kanisa lako ili uweze kumtumikia? Kwenye Timotheo pili sura ile ya 2 mstari wa 20 mpaka 21, neno la Mungu linasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Bali ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Nisikie mtu mwana wa Mungu, kwenye nyumba yoyote ile, nyumba yoyote, nenda hata kwenye nyumba ya rais, nenda hata kwenye nyumba ya makamu wa rais, nenda hata kwenye nyumba ya waziri mkuu, nenda kwenye nyumba ya tajiri yeyote yule. Kwenye nyumba hiyo hutakuta vyombo vya dhahabu tu mpendwa, utakuta vya fedha, utakuta vya shaba, utakuta vya miti, utakuta vya udongo. Na hiyo anasema kuna vingine vina heshima, vingine havina heshima. Kama umedhamiria kweli kumtumikia Mungu, jitambue kwamba wewe ni chombo cha thamani na cha heshima, na Mungu anataka kukutumia katika majira na nyakati hizi uweze kulitimiza kusudi lake jema hapa duniani kwa siku ambazo anakupa kuishi. Wewe ni chombo kinachofaa machoni pa Mungu na umehifadhiwa hata leo ili uweze kutumika kwa kila kazi njema ambayo Mungu anataka kukutumia, mwana wa Mungu, katika uso wa dunia hii. Jitambue hilo, itakusaidia sana. Jitambue hilo mpendwa mwana wa Mungu, itakusaidia mno kujua ya kupasayo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tunaweza tukabeba kwenye maombi yetu Ijumaa leo, ni muhimu sana tukamwomba Mungu atutumie ili tuweze kumzalia matunda katika muda ambao ametupa kuishi hapa duniani. Lakini ombi la pili, hebu omba Mungu akupe neema ya karama za rohoni ili tukaweze kusonga mbele kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu anakuona wewe ni mtu wa thamani sana. Anakujua wewe ni wa thamani mno. Kwa hiyo kwa msingi mfupi huu ambao nimeujenga, ninataka tukatumie nafasi hii kwenda kumshukuru Mungu ambaye kabla kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu alituweka hapa duniani ili tuweze kumtumikia. Hajatuweka hapa kwa bahati mbaya. Ametuweka hapa duniani kwa kusudi ili tuweze kumtumikia. Kwa hiyo, pamoja na maombi yako ulio nayo, kama nilivyotangulia kusema, nataka leo ikawa ni siku yetu ya shukurani ya Mungu kutuweka hai, kwa sababu ndani yake yeye ana kusudi. Asingekuwa na kusudi, asingetuweka hai. Kwa hiyo nataka tuende tukaombe maombi haya kwa neema ya Mungu, na mimi ningependa sana tutumie nafasi hii kwanza kabisa kutangulia kwenye maombi ya rehema, tutangulie kwenye maombi ya toba, tukamsihi Mungu aturehemu kwa kadiri ya wingi wa rehema zake, kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu katika mwaka huu. Baada ya ombi la rehema na toba, tutaenda kuingia kumwomba Mungu atutumie ili tuweze kumzalia matunda katika mwaka huu na ambao ametupa kuishi hapa duniani. Lakini pia nitakwambia maombi mawili matatu kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo ya nafasi ambayo atakayotupa. Hebu twende mbele za Mungu. Hebu sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unirehemu. Neno lako linasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli yako haimo ndani mwetu. Lakini asubuhi ya leo Baba, ninaomba rehema. Tusamehe Mungu maovu yetu. Nisamehe Baba maovu yangu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, naomba uturehemu. Ninaomba Mungu wangu uturehemu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi ya rehema, halafu nitakueleza nini kingine kitakachofuata. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, tuna kila sababu ya kuikunulia sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo umetufadhili mno katika maisha yetu ya kukutumikia wewe Bwana. Tunakushukuru Mungu wa neema, tumeuona wema wako, tumeuona uaminifu wako ukitupigania, tumeuona uaminifu wako Baba ukitufunika kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeuona mkono wako wenye nguvu Baba Nasi tunatubu mbele zako kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu katika mwaka huu katika kulitumikia kusudi lako Bwana Yesu. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu turehemu kwa uovu, makosa na dhambi tulizotenda mbele zako. Turehemu kwa namna ambavyo tumepungukiwa na utukufu wako Bwana. Turehemu kwa jinsi ambavyo Mungu tumetenda kwa upumbavu katika mwaka huu, hata hatujaweza kulitimiza kusudi lako ambalo Baba umetaka tulitimize katika mwaka huu wa utumishi wetu, e Bwana. Maana huu ni mwaka mwingine wa utumishi ambao Bwana umetupa wewe Mungu, na utusamehe kwa jinsi ambavyo hatujasimama katika kweli yako. Kuna mazingira mengi na tumetumika Mungu kwa ulegevu, tumetumika kwa uzembe wa hali ya juu. Lakini Mungu wangu wa rehema, ninanyenyekea mikononi mwako, ninaomba utusamehe. Tusamehe Baba wa huruma, tusamehe Mungu wetu mwaminifu, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba Baba uturehemu. Nami ninamdhabihu mtoto wako huyu, baba huyu na mama huyu, ninawadhabihu mikononi mwako Baba. Ninaomba ukawalinde Mungu, ninaomba ukawatie nguvu, wawezeshe Baba, wawezeshe Mungu wangu na Baba yangu, watie nguvu Mungu na kuinua imani zao, waweze kukutumaini Mungu wa kweli na Yesu Kristo Bwana wetu. E Bwana, ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukapate kutufadhili kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba yangu, ninaomba ukaendelee kutupa neema tena kupiga hatua katika kulitumikia kusudi lako tena. Yehova, ninaomba ukatutie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu nguvu yako ikawe juu yetu, e Bwana, kawe juu yetu Mungu wa mbinguni. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakuja mbele zako Baba, tunaomba rehema kwa ajili hata ya serikali zetu mahali popote tulipo. Tunaomba rehema kwa ajili ya serikali zetu, e Bwana. Turehemu Mungu kwa namna yote ile. Wewe ambaye umetuweka hapa katika serikali zetu hizi, ili Mungu tukaweze kulitumikia kusudi lako, ili Bwana tukaweze kuyatimiza yaliyo mapenzi yako. Ninaomba Roho Mtakatifu utusaidie kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Utusaidie Mungu wangu na Baba yangu kulisimamia kusudi lako. Lakini Baba, tunakushukuru mno wewe Mungu ambaye umetuumba kwa kusudi. Umetuumba kwa kusudi. Tunajua Mungu una kusudi jema kwa ajili yetu. Na sisi tunashukuru kwa sababu kabla hujatuumba wewe umekuwa umekwisha kutuona. Na ndio maana Baba unatuwazia mawazo yaliyo mema. Unatuwazia mawazo yaliyo mema Kristo. Unatuwazia mawazo yaliyo mema Bwana. Ninakusihi Mungu wangu na Baba yangu kwa rehema zako kuu. Ninaomba Baba ukaendelee kutusaidia kufahamu ni yepi yaliyo mapenzi yako. Endelea Baba kuendelea kutusaidia kufahamu ni yepi Bwana wa majeshi yaliyo mapenzi yako, tuweze kuyasimamia katika kusudi lako jema ambalo Baba unataka tulisimamie juu ya uso wa dunia hii, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba neema yako ikapate kututamia. Leo Ijumaa nyingine tunaenda kujidhabihu mbele zako Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu ukapate kutujalia neema kusimama imara tena Ijumaa ya leo katika kulitumikia kusudi lako. Nguvu zinawe Mungu, nami ninaomba nguvu zako Bwana. Ninaomba nguvu zako zikatuatamie siku njema leo. Ninakusihi Roho Mtakatifu Bwana ukapate kututia nguvu pamoja na mpendwa wangu huyu, ili tukaweze kulisimamia vyema kusudi lako e Bwana. Tunakubariki Mungu wa neema yote. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa maana fadhili zako ni za milele. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kukushukuru Mungu wetu na Baba yetu ambaye umeendelea kutufadhili kwa namna ya kipekee mno, na kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba, umeendelea kutenda mambo makuu, na ndiyo maana Bwana tuna kila sababu ya kukutukuza na kulihimidi jina lako Baba, katika jina la Yesu. Ndipo sababa tunakuja mbele zako, tunakuomba Mungu tuepushe na tamaa, tuepushe Mungu wetu na tamaa. Pendo mwana wa Mungu, hebu nenda mbele za Mungu, omba Mungu akuepushe na tamaa, omba Mungu akupe hofu, roho ya hofu katikati ya miungu yoyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa rehema zote, ninaomba mkono wako wenye nguvu uwe juu yangu na pamoja na mpendwa wangu huyu tunapoenda kukutumikia wewe tena. Angalia Mungu mapito yetu ya nyumba zetu Baba, tunakabidhi mikononi mwako. Tunaomba damu yako Yesu. Baba, tunaomba damu yako Yesu. Ninaomba utukufu wako e Mungu ukatuatamie Bwana, Ukatuatamie Ijumaa leo, ukatupe kibali Bwana, ukatusaidie Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Jehova utukumbuke kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Baba, ninakuomba utuepushe na roho ya tamaa. Mungu wangu, ninaomba utusaidie Bwana, tusaidie Mungu wa neema yote, tutie nguvu Mungu wa neema yote, wewe ambaye unatuwazia mawazo mema, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Baba ukae pamoja nasi. Mungu wangu, ninakubariki kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru Mungu wangu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninalibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo. Ndipo sababu tunakuja mbele zako tukiomba neema ya umoja. Tunaomba neema ya umoja Bwana. Tunaomba neema ya umoja Kristo katika kanisa lako. Tunaomba neema ya umoja kwenye fellowships zetu. Tunaomba neema ya umoja hata kwenye makanisa yetu ya mtaa, kwenye makundi yetu ya uinjilisti na uponyaji. Baba, ninaomba mkono wako wa amani. Ninaomba mkono wako wa fadhili kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Kaendelee kutusimamia Bwana, kaendelee kututia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuja mbele zako Baba, ninasimama kinyume na roho ya hofu. Baba, ninaomba ukaondoe roho ya hofu ndani yetu, lakini ukaweke ndani yetu moyo wa ujasiri. Uweke moyo wa ujasiri Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukatujaze pia na wivu wako Mungu, ukatujaze na wivu wako Bwana, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ishara, miujiza na maajabu Baba ikaendelea kutendeka kupitia kwenye huduma hii, na Mungu ukapate kutukuzwa Bwana wa majeshi. Mungu wangu ukapate kutukuzwa. Lakini pia Baba, tunaomba neema ya utii. Weka utii ndani yetu ya Baba. Tunashuka na kuporomoka mbele zako Bwana, tukikushukuru Mungu mkuu ambaye umeendelea kusimama pamoja nasi na kutusaidia Bwana. Ninaomba Baba utusaidie Mungu, tupe neema ya utii. Naomba Mungu neema ya ujasiri ndani yetu. Ninaomba Mungu katupe hekima Bwana, tupe hekima Mungu ya kiroho, tupe hekima Mungu ya kiroho Bwana, tupe hekima Mungu katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba Mungu wetu Bwana wa rehema, ninaomba Mungu tupe neema ya utii na ujasiri mkuu ndani yetu, tukaweze kulisimamia kusudi lako jema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, ninakushukuru kwa kutupokea Bwana na kutufanya sisi kuwa wana wako wa pekee. O Mungu wangu, ninakushukuru mno. Rehema na neema zina wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tupe ujasiri Mungu wa kuhubiri injili yako kila mazingira ambayo Mungu unaturuhusu Mungu kupita na kutoka, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba neema yako Mungu ikatuatamie. Ninaomba neema yako Bwana ikatuatamie kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Baba ukatusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakubariki Mungu wangu na Baba yangu, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ombi letu la msingi siku ya Ijumaa leo ni tumeanza leo ombi hili. Nimekwambia kwamba Mungu ana sababu ya mimi na wewe kuwa duniani. Mungu ana sababu kabisa. Mungu sio mpumbavu wa kuacha uwe hai. Kwa hiyo hebu twende tukaitumia nafasi hii vizuri ambayo Bwana ametupa katika siku hii ya leo, tukatimize wajibu wetu. Timiza wajibu wako mpendwa, utamuona Mungu kwenye makusanyiko yetu. Timiza tu wajibu wako. Timiza wajibu wako, utakuja kunipa shukurani. Utakuja kunipa shukurani. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana. Neema yako Baba yatosha. Utukufu, heshima na adhabu vina wewe Bwana. Na mimi ninakuja kwa unyenyekevu kabisa nikikutukuza Mungu kutupa leo siku yetu ya 12 ya mfululizo wa maombi yetu haya kinabii. Kutakia kila heri. Penda mwana wa Mungu, tunapenda kulitumikia kusudi la Mungu leo. Tutaenda kumshukuru Mungu kwa yote. Mungu wangu aliye hai akubariki sana kwa kweli mpendwa wangu. Mimi ni mtumwa wa Kristo siku na Faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.